Gilly Bonny Online TV.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameziagiza Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa Tanzania TAKUKURU na Mamlaka ya Kuzuia Rushwa na Uhujumu Uchumi Zanzibar ZAECA kufuatilia miradi ya maendeleo iliyobainika kuwa na dosari. Rais Samia ametoa agizo hilo leo kwenye hafla ya maadhimisho ya kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2022 na kumbukumbu ya Baba wa Taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere iliyofanyika katika uwanja wa Kaitaba. Aidha, Rais Samia amezitaka TAKUKURU na ZAECA kuwachukulia hatua wasimamizi wa miradi iliyobainika kuwa na ufujaji, wizi, matumizi mabaya ya fedha pamoja na rushwa. Rais Samia pia amesema vitendo vya rushwa vinajirudia kwa kuwa viongozi katika maeneo mbalimbali hawafuatilii maendeleo ya miradi ya wananchi hadi Mwenge wa Uhuru unapopita na kubaini dosari hizo katika miradi hiyo. Vile vile, Rais Samia amewataka viongozi na watendaji wahakikishe wanasimamia matumizi sahihi ya fedha zinazoelekezwa katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Rais Samia pia amekemea tabia ya baadhi ya viongozi wasiojali na kuhurumia wananchi kwa kuwapa miradi wakandarasi wasio na uwezo na kusababisha miradi kutotekelezwa ipasavyo.
Kama taifa bado tunaendelea kutafunwa na vitendo vya rushwa na ufisadi ambavyo ni adui mkubwa wa maendeleo. Hali kadhalika, katika jitihada za kuendelea kupiga vita maadui njaa, ujinga, maradhi na umaskini, serikali zetu, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi Zanzibar, zimeelekeza fedha nyingi katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo, hususan katika miradi ya elimu, afya, maji, uboreshaji wa miundombinu ya barabara vijijini, nishati ya umeme, kilimo na uwezeshaji wa wananchi kiuchumi hadi katika ngazi za halmashauri za wilaya zote ndani ya nchi yetu. Tunafanya hivyo tukiamini kwamba viongozi na watendaji wa ngazi zote watahakikisha wanasimamia matumizi sahihi ya fedha zinazopelekwa kwao kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Inasikitisha kuona kwamba kuna watu wasiojali na wasiohurumia wananchi na wenye vitendo vya ovyo vya kuwapa miradi wakandarasi wasio na uwezo, watu waliotawaliwa na rushwa, wezi na wengine ni wazembe tu, wanaosababisha miradi kutotekelezwa ipasavyo. Yanatokea haya viongozi tukiwa tupo katika ngazi zetu tofauti, ngazi za taifa, mikoa, wilaya, hata halmashauri, tunaona ila tunasubiri vijana wakimbiza mwenge ndio waje waseme kama miradi ni mibovu na haiendani na thamani ya fedha iliyotumika. Hapa kuna swali kubwa la kujiuliza. Wakati miradi hii inajengwa, viongozi tupo tunaona, lakini hakuna kinachozungumzwa wala kinachosemwa mpaka Mwenge wa Uhuru upite. Kwa hiyo huu sio mtindo mzuri. Niwaombe sana na niwaelekeze na niwaagize wale wote walioko katika nafasi mbalimbali za mamlaka kusimamia fedha za wananchi. Hii ni kodi ya wananchi inayoshushwa kwa ajili ya maendeleo yao na ni vyema ikasimamiwa vizuri. Niseme kwamba pamoja na kazi nzuri inayofanyika kupitia taasisi zetu za TAKUKURU kwa Tanzania bara na ZAECA kwa Zanzibar, bado taasisi hizi zinahitaji kusaidiwa na vyombo vingine ili ziendelee kufanya kazi kubwa au kubwa zaidi ya kudhibiti vitendo vya rushwa na ufisadi nchini. Hata hivyo, Waswahili wana msemo kwamba kabla hujatoa kijiti kwenye jicho la mwenzio, hakikisha umetoa boriti kwenye jicho lako. Hapa nikiwa na maana kwamba vyombo vile tulivyoviamini, TAKUKURU na ZAECA, kabla hamjaenda kushughulikia mambo ya rushwa kwa taasisi nyingine, naomba mjipekue ndani kwenu kwanza. Je, mko sawa? Wote mnakwenda na kauli moja? Wote mna lengo moja?
Walioko makao makuu, lakini na wale mliowapeleka katika serikali za mitaa. Tungekuwa wote tunazungumza lugha moja, vitendo hivi vingeonekana mapema. Taasisi zetu ni za kuzuia na kupambana na rushwa. Tunachokifanya ni kupambana baada ya mwenge kuibua kesi, lakini kwenye masuala ya kuzuia bado hatujafanya vizuri. Niwaombe sana sana, engezeni jitihada katika upande huo. Kila mwaka tunapopokea taarifa ya Mwenge wa Uhuru kwenye kilele cha mbio, au wakati tunapopokea taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, tunasomewa na kutajiwa maeneo ambayo Mwenge wa Uhuru kwa upande wa Mwenge wa Uhuru umekataa kuzindua na kuweka mawe ya msingi ya miradi katika baadhi ya halmashauri, wilaya au miradi ambayo utekelezaji wake umekiuka kanuni za ujenzi au miradi kutumia fedha nyingi za umma huku ikiwa chini ya kiwango au viwango vinavyokubalika. Hali hii inajirudia kila mwaka. Kila mwaka tunaposomewa hapa taarifa za Mwenge wa Uhuru, kila mwaka kuna miradi inayojirudia: rushwa, uzembe, ufujaji wa fedha na mambo mengine. CAG kila anapokabidhi ripoti yake kwa serikali, vitendo hivi vinajirudia. Sasa swali la kujiuliza, tuna umakini wa kiasi gani? Tumedhamiria kiasi gani kupingana au kupigana na vitendo vya rushwa? Nadhani inabidi tukae tuulizane, iwe ajenda ya kitaifa, na kwa pamoja tuweke mwelekeo wa kupambana na vitendo vya rushwa. Ndugu zangu, wakati nakwenda kuzisoma taarifa za awali nilizokabidhiwa leo juu ya haya ninayoyasema, basi nawaagiza TAKUKURU na nichukue mamlaka ya kuwaagiza ZAECA pia, kwa sababu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nawaagiza TAKUKURU na ZAECA kuendelea na uchunguzi wa miradi yote yenye kasoro ili hatua zichukuliwe mara moja. Hatuwezi kuendelea kuvumilia uzembe na kutowajibika kunakosababishwa na vitendo vya rushwa na ufisadi. Ni lazima tuwajibike na ni lazima tuendelee kupambana na rushwa.
Mbio za Mwenge wa Uhuru zilizinduliwa tarehe 2 Aprili 2022 ambapo miradi ya maendeleo 1293 iliyogharimu shilingi bilioni 650.8 ilizinduliwa na kuwekwa mawe ya msingi katika maeneo mbalimbali hapa nchini.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.